Tuanze upya kwanza. Ndugu, habari za uzima?
Bwana, habari za uzima, fresh kabisa, hakuna matatizo yoyote. Tupo na furaha yetu kama unavyotuona wananchi.
Unadhani hii leo ubora wenu ulikuwa eneo gani mpaka kuweza kupata matokeo ya goli moja tofauti na magoli mawili ya msimu uliopita, msimu huu na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara?
Leo mote mote tu, hata huyu beki wetu mpya Baba yu Dumbia naye kaperform fresh. Shafani kitu ambacho ilikuwa tutegemei kabisa. Unaona, kwa hiyo kaperform fresh, hakuna tatizo lolote. Nashukuru timu yetu iko vizuri kabisa.
Imeonekana msimu huu Yanga mna kama kismati fulani hivi kuweza kupata matokeo.
Yeah.
Unadhani ubora unasababishwa na nini, labda kocha Nabi ama uchezaji wa mmoja mmoja ubora wake?
Kwanza unapozungumzia Yanga leo hii, izungumzie na Man City na Manchester City ya Uingereza. Haina utofauti kuhusu kocha hadi wachezaji wake, hawana matatizo yoyote yani. Yeah. Kwa Yanga sawa sana Man City, hakuna tofauti na Man City.
Man City inafanyisha na Yanga.
Yeah.
Unadhani ni sahihi kweli kuifanyisha Man City na Yanga?
Sahihi kabisa, na tuna uwezekano wa kuomba nao mechi ya kirafiki.
Ubora wenu uko wapi labda mpaka kuweza
Forward tunazo za kutosha, kikosi kizuri, yani kila namba iko okay.
wanasema ni tawi lenu?
Yeah. Hayo ni maneno ya wakosaji tu.
Maneno?
Unajua kina Zuena, hayo ni maneno ya wakosaji, maneno ya kina Zuena tuyazoee kama kawaida yetu.
Lakini wewe wanaposema kwamba ni tawi lenu, unadhani ni kweli ama ni uongo?
Sio kweli. Sio kweli, sasa tuna tawi.
Anayemiliki Singida Big Boot nani?
Ni Mwigulu Nchemba.
Mwigulu ni timu gani?
Sina uhakika.
Una uhakika?
Yeah.
Ni Yanga.
Una uhakika?
Na uhakika.
Unaweza ukanipa ushahidi?
Na chama anacho nini, kadi anayo.
Unaweza ukanipa ushahidi?
Ushahidi upo.
Upi? Onyesha ushahidi.
Wanataka ushahidi gani tena?
Wa kujulisha kwamba wewe ni mwana Yanga.
Yule ni mwanachama wa Yanga.
Sio tatizo.
Sio tatizo.
Naona wenzetu upande wa pili Balesa ni mwanachama kindakindaki, lakini kilichotokea kule Mtwara ni wa Simba Sports Club.
Wa timu gani? Wa Simba.
Yeah. Kilichotokea Mtwara kitu gani?
Kwa na wao unawajibu hivyo hivyo kwamba haimaanishi kwamba ukiwa wewe timu yako hii basi na kikosi chako kiwe dhaifu kwa timu pinzani.
Kikosi chetu sisi bora tu. Ni bora tu, hakina tatizo lolote. Na ndio maana hata kimataifa sio wa kwanza, tunaongoza ligi na tunaweza kuchukua hitaji. Yeah, yani vikombe vitatu vyote vinakuja hapa.
Ushindi wa leo unatoa taswira ya mchezo wa fainali, unadhani itakuwa fainali ya aina gani?
Finali itakuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunapiga goli tatu hapa hapa. Leo siku ya Jumapili utanikumbuka.
Kombe la shirikisho kwa FA la Tanzania kati ya Azam.
Kati ya Azam anachukua goli 2-0, goli 2-0.
Goli mbili. Miongoni mwa wachezaji ambao kwa hivi sasa wanautawala sana soka la Tanzania, Isa Ndala pamoja na James Akaminko, kiungo cha Yanga. Unadhani wewe kwa upande wako kikosi cha Dar es Salaam Young African kina uwezo wa kwenda kupapatuana na kikosi cha Azam?
Sio mara moja na sio mara mbili tunakutana nacho na tunapiga vile vile, hatuna wasiwasi nao.
Wanasema mchezo wa awali mlibebwa.
Hawana ushahidi, yani maneno tu yanaongeleka kama kawaida.
Tuliona uwanjani mbeleko ilibebeka pale.
Sio kweli.
Yaani kweli kabisa.
Sio kweli. Kwa kigezo gani pale cha mbeleko?
Mlibebwa.
Hapana.
Mbeleko mlibebwa.
Sio kweli.
Unamwambia nini kocha Nabi?
Kocha Nabi namwambia bwana, hongera sana kwa mfumo wake anaocheza. Ni kocha bora. Kama ninavyokuambia, Nabi hana utofauti na Guardiola.
Sawa, niko na shabiki mwingine hapo Yanga. Ndugu vipi?
Safi.
Amani ipo.
Fresh.
Wewe ni shabiki wa timu gani la?
Mimi ni mshabiki wa Yanga lialia kweli yani.
Yanga lialia.
Yaani unavyozungumzia Yanga, sio Yanga, yani sema dude ya, yani dude Yanga.
Ni kubwa.
Kubwa sana yani Afrika Mashariki mpaka Afrika yenyewe.
Unadhani kipi ambacho kinakuvutia wewe kuwa shabiki wa Yanga?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuniumba, alafu akanionyesha upeo wa kuipenda Yanga. Kwa sababu Yanga kama Yanga ni timu mzuri sana kwa kuipenda duniani kuliko timu yoyote hapa duniani kwa Afrika. Kwa sababu rangi yake mzuri inavutia mpaka kijani.
Ya njano.
Ninapokuambia hivyo kule peponi kule hakuna rangi yani rangi nyekundu haipo hiyo, yani ya shetani yani.
Wewe unavaa nguo gani peponi?
Yani kule kuna nyeupe kidogo, yani nyeupe ni suna sawa, alafu na zingine ule utakuta kijani, mashallah zipo.
Lakini unapoizungumzia nyeupe, na Simba wana rangi nyeupe jezi zao.
Sawa, hizo wao wameibiaibia tu, lakini sio desturi yao, yao nyekundu tu, wale shetani wale.
Kwani nyie rangi yenu halali na halisi ambayo inawatambulisha kama ni Yanga ni rangi gani?
Kijani.
Kijani.
Kijani, njano.
Na Simba nyeupe na nyekundu.
Sawa, tunasema hivyo, lakini nyeupe ile sio sana, ile wameibia. Bwana.
Vipi sasa kuibia?
Sasa nikwambie kitu. Yanga bwana, mimi nimeipenda vizuri kwa sababu Yanga inafanya vizuri. Alafu ukisema mpira Tanzania, zungumzia Yanga. Kwa sababu ile Yanga ya kwanza kuchukua, yani ya kwanza kuanzisha timu Tanzania hii. Sawa. Alafu mimi ndo maana sijapitwa, ndo kwanza nimejiunga na Yanga. Yanga imefanya vizuri.
Afrika Mashariki hii na Kati. Kwa hiyo ukiniulizia kuhusu Yanga mimi naipendaje? Yaani naipenda kwa sababu inafanya vizuri. Ikikaa miaka minne, mwaka wa tano anafanya makubwa sana.
Goli la jioni kabisa la Fiston Kalala Mayele imekuwa tofauti na mchezo uliopita, mchezo wa ligi kuu kati ya Singida Big Bullet na Dar es Salaam Young African. Unadhani ugumu wa leo ulikuwa eneo gani labda mpaka kuweza kuwa wagumu kuweza kupata matokeo kipindi cha awali cha kwanza?
Kaka, unapozungumzia goli la jioni, huo usizungumzie goli ya jioni. Zungumzia kwanza uwezo wa yani Kalala Mayele. Yani ule uwezo wake peke yake.
Lakini goli la jioni.
Sawa. Sisi tunaweza sikiliza nikwambie. Mvuvi anaweza kukupeleka wewe maji madogo, anaweza kukutoa maji madogo akakupeleka maji makubwa. Yaani kifupi, yani tulikuwa tunacheza cheza vizuri. Safari hatujataka tuwapige mengi. Sawa? Kwa sababu si wenyewe tuna michezo mengi. Sawa? Kuna wengine wamebakia michezo miwili, lakini sisi tumebakiwa michezo takriban sijui 5. Kwenye nusu, kwenye finali miwili, kwenye ligi miwili, kwenye finali ya Tanga mmoja, 5. Yaani timu zote za Tanzania hizi zimebakia mechi mbili mbili, inofuatilia Azam na Azam kidogo na 3. Kwa hiyo sisi uwezo wetu ndio maana tukatafuta tukawapeleka maji makubwa, baadaye tuwadidimize wafe kimya kimya. Ndio maana yani hatujataka tuwapige mapema, mtasema kwamba hili tawi lao.
Ushindi wa leo unatoa taswira ipi katika mchezo wa fainali dhidi ya Waarabu?
Kaka, sisi Waarabu tumewaona. Alafu mimi sina baya na Nabi. Na baya ana yani Nabi ana baya. Moja kwa moja ana baya. Yaani Nabi akiangalia mchezo anausoma moja kwa moja. Kwa hiyo Waarabu wale Nabi tangia siku ile mpaka sasa hivi amewasoma na anazidi kuwasoma. Waarabu kaka hapa wanakufa 3-0.
Waarabu sio wepesi kiasi hicho.
Kaka, Mwarabu sisi hapa hajawahi kutufunga kwa hapa. Sawa? Sisi wa kwanza kuwafunga Al Ahly, sawa? Wakaja kuwafunga Simba. Sawa, tukaenda kule akatutoa tena Banuzi anapaisha. Sisi wa kwanza kuwafunga Waarabu hapa.
Lakini nyakati huwa zinabadilika.
Na ndio maana na sisi tukabadilika tukaenda kwenye finali.
Unaliona kombe linatoa hapa Tanzania
Tena kaka mapema sana. Yaani kombe sisi tunaanza kumalizia mchezo wa huku. Linakuja hapa tena bila matatizo. Wale wanapigika hapa 3-0, kule tunaenda kuwapiga 1 kwa heri kaka.
kirahisi hivyo.
Kila yani ndio hivyo kaka. Ndio hivyo yani tumejipanga Yanga.
Neno moja kwa Profesa Nabi, unamwambia nini? Labda
Nabi nitamwambia kwanza nampa pongezi. Nampa pongezi kwa kuangalia mazingira, yani kwa kuipeleka finali. Kwa hiyo siwezi nikampa lolote, lakini nasema pongezi, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na yani amuondolee matatizo yote. Kwa hiyo mimi nampongeza Nabi.
wanasema kwamba kuna tetesi zilizokuwa chini ya kapeti, huenda msimu huu ukimalizika ataondoka hapa Tanzania. Kuna kocha Nabi pamoja na Fiston Kalala Mayele. Nyie kama wadau wa soka la Tanzania na mashabiki wa Yanga, unadhani hawa wakiondoka Yanga unaiona iko wapi labda?
Hao wakiondoka kweli ni timu inaweza timu ni timu kama timu ni taasisi. Ila tupo kwenye fomu sasa hivi. Inaweza ikawa matatizo, lakini sasa mimi naamini uongozi wangu, uongozi wa Yanga hawana baya mpaka sasa hivi walipo. Sawa eh? Wanaweza wakakaa nao, wakaongea nao, wakamalizana nao. Na kama ikishindikana au binadamu sawa, wanaweza katafuta mambo mengine sehemu zingine, lakini ninavyoona mimi uongozi sasa hivi wa Yanga ni watoto wadogo wanatumika. Sawa, wakubwa wakubwa kama wale wabishana bishana wabishana bishana, wale wamekaa Kiyanga, maslahi ya Yanga sio maslahi ya wao. Wale ni watoto wadogo wanaambizana, bwana wewe fanya hivi fanya hivi, wanaelewana, sio watu wakubwa. Kwa ndio hivyo.
Shukrani.
Asante kaka.
Nipo na shabiki.